Wakati anaanza tano, mimi niko Nakuru pale na Idi Amin. Idi Amin anakuja kuniambia, Mswahili, Mswahili na hey. Lazima nyumbani kwenu huko kuna kabwana kamoja kameanzia chama cha uhuru cha siasa. Sasa Mau Mau yatahamia huku kwenu. Naambia inshallah Mungu yupo. Idi Amin watu wazima.
Anakuambia hivyo yeye. Alikuwa anaongea Kiswahili na yeye tu kizuri sana.
Alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Ila alinifundisha, niambia nikufundishe ngumi, nikakataa. Niliposikia vita imeanza tena kule, bwana yule Idi Amin ameanza vita, nikamwambia rafiki yangu vipi ameanza vita tena? Anaanza kwanza alianza nani kupindua nchi. Ampindua nchi kule, amekaa huko, ameua watu kule, akarudi ndio akaja kuchukua hapa kwetu hapa. Mimi kwenda nikamwambia hapana, kama huyu ameanza wazimu wake na kwenda. Tulipigana vita moja kwa moja mpaka mwisho. Mimi nilifika mpaka kijijini kwake. Alikimbia moja kutoka na Kampala.
Kampala.
Akakimbia.
Alikose kosa na Kampala pale. Sababu wao akakatika akarudi njia ya Kenya. Watu wa Kenya tuliwaomba watusaidie, jamani, tufungie njia, tufunge njia hiyo, akakataa.